Wewe umesimama kama nani? Mnenaji anasema ya kwamba tuwe mawe. Angalia jinsi kanisa hii inajengwa. Chini yake kuna msingi hapo. Ndani ya hiyo msingi mnafichwa mawe, mnafichwa chuma, mna cement ndani. Lakini katika hiyo msingi juu yake kunakuwa mawe ambayo imeanza kupangana. Ili tufike hapo kudirisha, kuna mawe ine ambayo iko hapo. Ukikaa hapa uko protege, vumbi yote kikucha, mvua yote kikucha, ama wakipiga risasi huko haitakugusa direct. Atakayepokea nilijua. Sasa na wewe na mimi kama kanisa tunapaswa kuwa majiwe ambayo unapaswa kuproteje ndugu yako, unapaswa kulinda ndugu yako, unapaswa kulinda kinye Mungu aliweka ndani yako. Ndugu yangu, kanisa iko mwisho. Mfumo ya kanisa iko mwisho. System ya kanisa iko mwisho. Mambo yanaendelea kuharibika kila inapoitwa leo. Watu wanaendelea kuwa na mioyo migumu kila inapoitwa leo. Shetani anapandikiza mbegu ndani ya mioyo ya wanadamu. Lugha imebadilika, sio lugha ya roho ambaye aliyoleta, lakini ni lugha ya mnara ambaye iliyoleta matengano. Lugha ya roho iliposhuka kwenye chumba cha juu ilisanya watu pamoja, lakini lugha ya mnara ilileta matengano. Watu wanaanza kujifanyia majina, tunaanza kujiumbia majina, tunaanza kujitengenezea heshima. Maandiko yanasema kwamba atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu
Habari
hatayapoteza.
kama rekodi tu.
Lakini watu leo wanakuwa tayari kumwacha Yesu. Mungu atupatie ufunuo.
Na leo kile sana leo.
Mungu atufungue macho, atufungue ufahamu.
Nini? Ule nangara sana. Mimi nilifanya bien.
Ndugu yangu, acha nikwambie, ukijaliwa neema hata kidogo, Mungu akufunulie.
Iko ndio image bien. Pale ndio sawa. Kuliko ile
Huwa hii mambo naisema sana. One jinsi mambo iko nafanyika katika ulimwengu wa roho. Dunia inachafuka,
sijui kama sauti ilikuwa sawa, acha niangalie.
dunia inaharibika. Mungu akikufunulia macho ya roho, hautakuwa na hamu ya kuishi katika hii dunia tuko naishi ndani. Tungali natetea sitakufa taishi, kwa sababu macho ya roho imefunika. Lakini macho ya roho ikifunguka, Mungu akikupa neema akuoneshe mwili wako, utamwambia Mungu, nakuomba nisirudi tena katika hii mwili.
Ile mwanza bien hapo rudishe kitu.
Mungu atujalie neema sana. Upendo ni tunda la Roho. Kama una roho, roho ni kama mti. Kama una roho, hakuna tunda. Kama hakuna mti ya mango hapa, hatuwezi kupata mango. Roho akae ndani yetu. Mungu akujalie neema katika mafundisho ambayo kunaisikia. Katika kanisa hili tuko watu wengi sana. Kuna watu ya aina ambaye Yesu alisema neno hili linaanguka kwenye udongo mzuri, neno hili linaanguka kwenye miba, neno hili linaanguka kwenye mawe. Kuna wenye wanasema atatuambia nini? Wakati wahubiri wanasimama, anasema mbona na sisi tunajua maisha yake.
Kuna wenye wanaipokea hii neno, akisha kutoka tu hapa nje inabakilia hapa compound, wanaenda. Yesu akasema kwamba kuna mbegu ilianguka kwenye miba, ilipoanza kutoa miba ikaisonga songa. Kuna wenye kwa ajili ya maisha wako tayari kumsaliti Yesu, lakini kuna watu wachache sana ambao wanasikia hii neno na kuyafanyia kazi. Heri wale wachache, kwa maana mwenye kanisa anarudi. Usitegemee jengo sana, jengo isikudanganye. Siku moja nilisema kwamba watu wanakuja kwa majengo, lakini hawakuji kwa Mungu. Tunakuja kwa ajili ya watumishi, lakini hatukuja kwa ajili ya Mungu. Mfano watumishi tunakuja kutumikia kanisa, lakini hatumtumikie Mungu. Tunakuja kufanya huduma, lakini hatumtumikia Mungu. Yesu anarudi mwenye kanisa. Kila mtu ajiweke tayari kwenye kona yake. Uwe mtumishi, uwe mwimbaji, uwe Mkristo, uwe protokoli, uwe nani, mwenye kanisa anarudi. Hakuna time tena, mwenye kanisa anarudi. Tengeneza maisha yako. Ukisimama katika hii nguzo, hata misingi ya kuzimu yainuke, hautatikisika kamwe, kwa sababu yeye alituweka kwenye msingi imara. Tunataka tuombe Mungu dakika moja. Natamani umwambie Baba unisaidie. Natamani umwambie Baba unisaidie. Nifundishe kutembea katika roho ili nisipate kutimiza mapenzi ya mwili. Mwambie Baba nisaidie nitembee katika ufunuo ya dunia jioni, nielewe ni wakati gani tupo. Maana mwenye kanisa anarudi. Ndugu yangu, mwenye kanisa anarudi. Haijalishi kuna miaka 10, haijalishi kuna miaka 5, haijalishi kuna miaka 6. Mungu angalie miaka, lakini anaangalia roho. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Mwamba uliopasuka ndani maji ito iwe dawa ya kuponya roho iwe. Fungua moyo wako unapoimba, tafakari juu ya maisha yako. Roho, fungua maisha yako, fungua moyo wako, fungua moyo wako. Baba yuko mahali hapa, neema bado ipo. Moyo wako ulijaa chuki, moyo wako ulijaa tamaa, moyo wako ulijaa hukumu. Mwambie Baba, leo niko mbele ya uso wako, natamani roho yako anijaze.
Ningeweza kuongoza
Peke yako. Imba katika imani, imba katika imani.
Na dhambi ilienda kinyume na mapenzi yako. Nilitafakari yaliyo maovu, moyo wangu ulijaa na giza. Kama mwana mpotevu, nimetambua makosa na dhambi niliyoifanya, na leo nimechukua maamuzi ya kurudi kwako. Nimefungua milango ya moyo wangu kukukaribisha na kukupokea rasmi. Ongoza maisha yangu, uniongoze katika njia zako, angazia hatua ya miguu yangu. Baba, nishike mkono kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante Mungu wetu. Tunatambua ya kwamba tunaenda kinyume na mapenzi yako. Tulifuata tamaa ya miili yetu, tulifuata akili yetu, tulijenga maneno kwa ajili ya kujitengenezea heshima, tulijenga maneno kwa ajili ya kujitengenezea jina. Tulisahau ya kwamba wewe ndiye mwanzilishi wa kanisa na uko njiani kuja kuchukua kanisa lako. Tujalie neema, Muumba wa mbingu na nchi, tutembee katika ufunuo kwa dunia hii ya jioni. Tukutambue wewe wa kweli uliyeziumba mbingu na nchi, nguzo ya dunia, nguzo ya mbingu iko mikononi mwako. Uhai wa chochote kitambaacho chini ya jua kiko mikononi mwako. Kiburi ya mwanadamu kina mwisho wake. Baba, nijivunie nini? Siku nilizaliwa sikujua ilikuwaje. Nilipokuwa kwenye tumbo ya mama yangu sikujua nilikuwa wapi. Mungu, nipe ufunuo ya kutambua mahali nimeelekea. Nipe ufunuo ya kukutambua Baba. Akili yangu ikujua wewe kweli, Mungu wetu. Baba, ninapokutumikia, ninapokufanyia kazi, nikufanyia katika moyo uliojaa kweli, nisikutumikia katika unafiki. Baba, tunaomba utuponde, tunaomba utufinyange Baba. Roho Mtakatifu akasimame katika jengo hili uliojenga mwenyewe. Roho Mtakatifu akatupe lugha mpya Bwana. Baba, kavunja mbegu yote shetani aliyopanda ndani ya mioyo ya wana wako, magugu yote yaliyomea ndani ya wana wako Bwana, leo kwa siku ya leo ikaguswa na moto. Madhabahu iliyosimamishwa kinyume na mapenzi yako ikashikwa na moto wa Roho Mtakatifu. Badilisha mtazamo wetu, badilisha misemi yetu, badilisha lugha yetu, tukutegemee wewe katika yote. Asante Mungu wetu. Huyu mama, huyu baba, huyu kijana, msichana, mtumishi wako, sote tunaanguka na kurudi kwako. Tutazame na macho ya rehema, utukubali Bwana. Kanisa lako Ebeneza tunaliweka mikononi mwako. Tujalie neema tutembee katika Roho. Tujalie neema tuhubiri neno la kweli. Tujalie neema tusitoke katika msingi wa kweli. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Patia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Karibu mtangazaji.